Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Na somo letu la leo lina kichwa kinachosema kufuatisha namna ya dunia hii. Kufuatisha namna ya dunia hii limeandaliwa na Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 9226 58, 0657 9226 58. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Nasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Kufuatisha namna ya dunia hii. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Neno msifuatishe limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani suschematizo lenye maana ya kujifananisha na muundo wa mtu mwingine. Hili neno limetumika kwenye mistari miwili tu ya Biblia ya Kiyunani ya Agano Jipya. Mmoja ni huo wa Warumi sura 12 mstari wa 2, lakini pia limetumika katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Angalia mistari iliyofuata katika hiyo hiyo Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14, lakini angalia mstari wa 15 na 16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Anazungumza kujifananisha na yule aliyewaita katika mwenendo wenu kwa kuwa watakatifu kama yeye. Anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hii ni sentensi ya uhalisia, sio amri. Anamaanisha muwe watakatifu katika mwenendo kwa sababu nyie ni watakatifu. Mtakuwa watakatifu ilikuwa ni ahadi iliyotolewa ambayo utimilifu wake upo katika Kristo. Kwa hiyo, kwa kuwa mwamini yupo katika Kristo, amekuwa mtakatifu. Kwa sababu mwamini ni mtakatifu kwa asili, anaagizwa kuwa mtakatifu katika mwenendo. Mwenendo unaitikia asili ya ndani. Tuendelee. Paulo anasema msifuatishe namna ya dunia hii, lakini Petro anasema msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Wanaongea kitu kimoja, lakini kwa namna tofauti. Nini maana ya namna ya dunia hii? Turudi hapa. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Anazungumza kuhusu tamaa za kwanza za ujinga wenu. Namna ya dunia hii inafafanuliwa katika namna moja na tamaa za kwanza za ujinga wenu. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mlizienenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao wengine. Hapa anazungumza kuhusu kawaida ya ulimwengu huu ambayo anaielezea kwamba ni kumfuata mfalme wa uweza wa anga ambaye ni roho atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Wana wa kuasi ni wale wasioamini. Yeyote asiyemwamini Kristo ni mwana wa kuasi. Roho atendaye kazi katika wana wa kuasi ndio mmiliki wa kawaida ya ulimwengu huu. Huyo roho ndiyo huyo huyo Biblia inasema ni mfalme wa uweza wa anga. Ni nani huyu? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Atendaye dhambi afanye uasi. Tuone ufafanuzi wake katika mistari inayofuata. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Dhambi imetafsiriwa kama uasi. Kwa namna nyingine tungeweza kusema anayeasi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo roho atendaye kazi katika wana wa kuasi ni Ibilisi. Huyo ndio mfalme wa uweza wa anga. Mahali pengine anaitwa Mungu wa dunia hii. Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Yohana sura ya 12 mstari wa 13. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Noti: mfalme wa uweza wa anga, mkuu wa ulimwengu huu, Mungu wa dunia hii, roho atendaye kazi katika wana wa kuasi. Haya yote yanamzungumzia mtu mmoja, yani Ibilisi. Kwa hiyo namna ya dunia hii ni namna ya mtindo wa Ibilisi. Namna ya Ibilisi ni ipi? Turudi Waefeso sura ya 2 mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao nao. Anazungumza kuhusu tamaa za miili yetu, namna dunia hii inahusishwa na tamaa za miili. Anaendelea kusema tuliyatimiza mapenzi ya miili na ya nia, mapenzi ya miili na ya nia. Tukiapply Kai rule katika usomaji inasomeka tulipoyatimiza mapenzi ya miili, yani ya nia, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili, yani ya nia. Kwa hiyo mapenzi ya mwili na ya nia sio vitu viwili tofauti, anazungumzia kitu kimoja. Mapenzi ya mwili ndiyo mapenzi ya nia. Hii ndiyo sababu kwenye Warumi 12 mstari wa 2 anatoa mbadala wa kujifananisha, tukiacha kujifananisha namna ya dunia hii. Anasema Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Neno nia ni ufahamu, mfanywe upya ufahamu. Kufanywa upya ni kukarabati au renovate. Kwa hiyo mbadala ya kuifuatisha namna ya dunia hii ni kufanywa upya fahamu zetu, kwa sababu namna ya dunia hii inatenda kazi katika ufahamu. Baada ya hapo inajidhihirisha katika mwili. Waefeso sura ya 2 mstari wa 3, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Mapenzi ya mwili yapo katika ufahamu. Hayo ndiyo yanaitwa namna ya dunia hii. Tunapewa agizo la kutoifuatisha hii namna. Kwa namna nyingine pangeandikwa msifuatishe tamaa za miili yenu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 17. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana roho, na roho kushindana mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Angalia hapa kwa makini, Wagalatia sura 5 mstari wa 19 hadi 20. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo hayo jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Namna ya dunia hii ipo centered hapo. Ndiyo hiyo ambayo Paulo anaeleza kama mlizienenda zamani, na Petro anasema tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Namna ya dunia hii sio namna ya ulimwengu unavyovaa au unavyoongea au unavyotembea. Hapana, limejikita kwenye utu wa ndani, yaani nia, nafsi au ufahamu. Wanawake kuvaa suruali sio namna ya dunia hii. Wanawake kuvaa hereni au mawigi sio namna ya dunia hii. Wanawake kupaka makeup na kadhalika sio namna ya dunia hii. Kuchora tattoo sio namna ya dunia hii. Hata wanaume kusuka nywele au kuvaa hereni sio namna ya dunia hii. Hivyo vyote vinaweza kuwa sio sahihi kulingana na utamaduni wa jamii husika, lakini haviwezi au huwezi kuviita namna ya dunia hii. Amen. Umebarikiwa. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Imesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Wasiliana na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 9226 58, 0657 9226 58. Imesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani.